Hiki kiti nadhani ni kile walichokaa Wakongo, kile picha ilitembea sana mitandaoni.
Yeah.
Ni hapa. Bana, kitu gani kilikuwa kinapikwa mzee?
Yeah, ni hapa. Kitu kikubwa sana kinakuja. Shout out kwa Madee, Babu Tale.
Yeah.
Yeah.
Yeah, tunakuja na kitu kubwa kwa sababu imagine unakutana na nyimbo huko Mwana FA,
Yeah.
Chidi Benz.
unakutana na Sugu, unaona na Chidi Benz,
Hai.
Sogi.
Inspector Alvin Babu, unakutana na Soggy Doggy, unakutana na Dully Sykes, unakutana na Juma Nature, unakutana na J Mo, unakutana na Afande Sele, Madee, sijui unaelewa,
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Yeah.
sijui Luteni Kalama.
Ish.
Imagine. Kwa mimi najivunia kwanza kupata ile moment ya kuwa na hao mabrother wote kwenye, nilikaa nao ndani ya muda siku ngapi mbili, lakini muda mchache ndo kaa nao nikaona mambo mengi, I was, yani I feel like nilijihisi majani kwa muda fulani.
Yeah.
Au tukuite Majani JR.
Babu Tale anaenda kama nani kwenye ile project?
Yeah.
Tuko sawa?
Yeah,
Asante sana.
Babu Tale anaenda kama nani pale?
majani JR. Babu Tale kuna voko zake aliingiza bana.
Acha noma.
Sasa Babu Tale kutoka kwa mheshimiwa pia ni mdau mkubwa wa sanaa.
Of course.
Yeah.
Kwa wale ni watu ambao wengi amewaona wakifanya muziki, wakifanya nini. Kwa hiyo kuwepo kwake pia kunatengeneza, kunaonyesha jinsi gani project ina serious na ukubwa. Tunaona mheshimiwa Mwana FA kuwepo, watu wameacha majukumu yao.
Yeah.
Kwa hiyo it's a cultural moment. Yeah.
We are live and direct kutokea Pluto Republic Headquarters, ndiko ambapo leo tunasikika kutokea hapa, na sisi ni wageni tu, mwenyeji wetu S2kizzy na yuko hapa. So tunazungumza vitu vingi sana ambavyo mpata bahati pia kuendelea kuvitazama kupitia YouTube channel yetu. Maswali yako yaweke kwenye Instagram page yetu, lakini pia yaweke kwenye YouTube channel yetu, alafu S2kizzy atatusaidia kujibu kwa sababu tunaelekea ukingoni ukingoni.
Anytime.
Yes, kwenye mkono wako wa kushoto hapa kuna Diamond, kuna Rayvanny, kuna Country, na wengine wengine wengi ambao umewahi kufanya nao kazi. Mimi ninavyojua umefanya kazi na wasanii wengi sana, lakini listi hii ina umuhimu gani sana mpaka imekaa hapa mkononi?
Yeah. Ah, hamna, hiyo ni chora back in the days. Hao ni watu ambao nilikuwa nimeanza wa kwanza kufanya nao kazi. Ndio maana wengine for me. Yeah.
Okay. Cha kumalizia hapo kabla haja uja nanili. Unaikumbuka biti yako ya kwanza unafanya production?
Ah, sikumbuki.
Uikumbuki?
Sikumbuki sababu nilikuwa nafanya zamani, nilikuwa nafanya kwenye hizi libraries za nini, unatoka shuleni unaenda unapiga.
Unaweza Mike.
Kwa hiyo it was just, yani sikumbuki, lakini nakumbuka moment nilizokuwa napitia na nini, kwenda kwenye library unaomba laptop ya mtu, ma desktop, kwa sababu I was still young and stuff. Lakini
Lakini biti ya kwanza iliyokufanya wewe sasa ukaanza kutambulika kama producer S2kizzy unaikumbuka?
oh, okay. Ah, wapi? Nyimbo, yani nyimbo ya, kuna nyimbo nilifanya na watu wanaitwa Young Boys, lakini baadaye nikaja kufanya na Country Boy, ah, wapi?
Yeah.
Ikaanza kwenda viral, watu waanza kupenda sound tofauti, touch na nini.
Yeah. Okay.
Ya, baada hapo OMG na nini, Switch, kuendelea hivyo. Kwa nadhani hawa wapi ndio nyimbo ambayo ilikuwa imeleta impact kubwa kwanza kuonekana kwenye masuala ya beat.
Okay.
Alright, umeshiriki kutengeneza ngoma za Kuss Love, msanii wa Rayvanny.
Yeah, for sure.
Man, kwenye social media pia reaction imekuja tofauti kidogo. Kuna watu ambao wanaaminia uwezo wa bwana mdogo na kuna wengine wanasema bwana no, viwango vimeshuka, hata yule msanii ambaye ametoka Mac Voice haingii kwenye zile hatua. Nataka kusikia kauli yako kama producer ambaye umeshiriki kurekodi ngoma tofauti na sisi ambao tunasikiliza matokeo.
Kuss Love, he's so talented, he's so humble. Yaani ni msanii ambaye ana kipaji afu yuko humble, anajua nini anafanya. Kwa mwanzo huwa watu kukuelewa ni ngumu, lakini mimi naona nyimbo zake zinafaa vizuri. Naona nyimbo zake nikiangalia TikTok, nikiangalia numbers, nikiangalia the way reaction, ukiingia kwa Rayvanny kwa KO unaona watu kibao wanapost, kwa msanii mchanga ambaye unaanza, hiyo ni kitu kikubwa. Unajua watu waache kujaji watu, kama sio kila mtu lazima umjaji kama Diamond. Kuna wasanii au ni huyu ndo msanii anaanza, imagine ndo nyimbo zake za kwanza.
Ndio.
Yaani ndo anaanza.
Ndio.
Imagine na anafanya vitu vile, anaingia kwenye matrend, anafanya nini. Kwa hiyo it's a big thing. Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu kikubwa, ni msanii mkali, ana uwezo wa kufanya vitu vingi. Tuazidi kumpa muda, wasimjaji msanii mwanzo kaanza tu. Ni msanii mkali sana, yaani ana talent. Mimi nimesikia nyimbo zake nyingi hata ambazo hazijatoka. Ana uwezo sana.
So swali ambalo nikasema nikija lazima nikuulize, na hiyo ni kitu ambacho watu wengi wanakisikia na mimi pia nimekisikia. Kuna baadhi ya ngoma ukimsikiliza ana sound kama Rayvanny.
Yeah.
Wakati una record S2kizzy, kwa nini uliruhusu kitu cha namna hiyo?
Hauwezi kuruhusu kwamba mtu fulani aimbe kama fulani. Lakini msanii huwa anajipata muda unavyoenda. Ndio maana sisi tunaelewa, watu wengine wanakuwa haelewi. Kwa mfano, kila msanii anaweza kuwa na role model wake au msanii anayempenda.
Yeah.
Of course.
Unaelewa? Hata Justin Bieber alivyokuwa anatoka alikuwa anasema anaimba kama Usher. Na akawa na Usher karibu nini yeye. Ni kwa sababu ndo mtu anampenda, anamsikiliza. Rayvanny amefanya vitu vikubwa. Ana watu ambao wanao inspire. Ukikwambia leo hii watu wangapi wanaimba kama Diamond? Ni wengi sana.
Ndio.
Au watu wangapi? Sasa hivi tunaona kuna watu wanakuja wanaimba kama Jay Melody. Unawasikia. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu inawezekana amekuwa inspired au ni ambaye anamkubali Rayvanny. Lakini hauwezi sasa msanii ujue kuimba ni feeling. Huwezi kumbadilisha msanii, usifanye hivyo. Tafuta kitu kingine, utamtoa kwenye reli.
Of course.
Nakumbuka mmoja kati ya msanii ambaye alikuwa anasema zamani anaimba kama Diamond, si Harmonize.
Oh, yeah.
Yeah.
Lakini baadaye baada ya kukaa akajipata.
Kajipata.
Yaani siku zinazozidi kwenda anajipata yeye sasa.
Yeah. Yeah.
Kwamba hapa inabidi niweke, ngoja hapa nijaribu kutwist hivi nifanye hivi. Kwa hiyo mimi nadhani muda unavyozidi kwenda, lakini mimi zile nyimbo zote anaimba, anaandika mwenyewe, kila kitu anaandika mwenyewe. Kwa hiyo unamgundua kwamba hizi ni feelings zake ambazo anazo saizi. Lakini muda utakavyozidi kwenda nadhani watu watamjua kwamba kumbe kuna tofauti. Hapa kuna tofauti.
Yeah.
Yeah.
S2KIZZY, ulitumika kutengeneza standard ya producer. Kuna kipindi ulitangaza dau kabisa kwamba chini ya kiasi fulani mimi sifanyi production, ikaleta maneno mengi, kila mtu akaichukulia venye.
Yeah. Yeah, for sure. Yeah.
Nataka naamini sasa hivi production ni kitu ambacho inakuingizia mikwanja mingi sana. Tumekuja hapa tumekiukweli, I say
Mimi nimeshangaa.
Umeelewa? Au labda uulize kwanza uwekezaji huu ni wa kuproduce peke yake?
uwekezaji huu huko
Labda mtu ana biashara zake zingine huko.
taratibu taratibu, ndio anauliza kwamba production inakulipa level hiyo, kwa sababu producer wengi wa zamani waliacha hii kazi kwa sababu haina maokoto.
Na hata wengine wa sasa hivi wanalalamika, wanasema hamna mzigo.
Master J kwanza, yes, Master J anakuwa mwazi, na bado hadi sasa hivi kuna watu bado production haiwalipi mzee wangu.
Hii mimi nitawaambia ukweli, hii ni mziki tu.
Yeah.
Hii ni muziki, nothing else. Yaani mimi sifanyi, sina biashara nyingine zaidi ya muziki.
Yeah.
Supportini jamani.
Kwa hiyo jamani, ni support.
Hana biashara nyingine.
Kwa hiyo nataka tu niambie kwamba hii yote nimetengeneza mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Sijawahi kupata eti sijui fulani au nini, nimetengeneza mwenyewe kwa biashara hii ya muziki wa production.
Yeah.
Na mimi naona inawezekana kufanya vitu vikubwa zaidi ya hivi.
Yeah.
Na mwaka huu tutawaprove kwamba tunaweza tukafanya vitu wenyewe, kwa sababu nilikuwa na zamani nilikuwa naona maproducer wengi wanakuwa kwenye studio za watu, wanakosa uhuru, lakini kaja kugundua kwamba tukiwa na zetu wenyewe itakuwa noma.
Yeah. Yeah.
Na nikatengeneza na nimetengeneza kubwa na watu waone kabisa kwamba kumbe inawezekana. Na kuna maproducer wengine wako hapa na kwa tunaweza tukajimiliki wenyewe tukajiendesha wenyewe.
Kabisa. Bwana, la mwisho bwana, wanangu wa hip hop wamesema nisiondoke hapa bila kuuliza. Kuna project ya S2KIZZY kwa tunaona upo na kina Uno nini na yeah.
Yeah.
Vipi zile mzee wangu?
Itatoka nadhani bado kuna vitu havijakamilika, lakini kwanza nifurahi kufanya nao kazi, my brother wako so talented na appreciate vitu ambavyo wanafanya.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa moment nzuri. Kwa hiyo nadhani tu kuna plani ambazo bado hazijakaa sawa kwa sababu kumekuwa na mambo mengi.
Yeah.
Wako walikuwa mbio mbio, huyu anaandaa kitu chake, huyu kitu chake.
Yes.
Kwa hiyo bado hatujakubaliana exactly kama tunataka body of work ile tuifanye vipi.
Okay.
Hapo hapo S2KIZZY, nataka tuzungumzie hapo kwenye swala zima la hip hop na maokoto mzee wangu. Ni mziki ambao umekuwa ukilalamikiwa kwamba kidogo maokoto yake yako mbali na vitu kama hivyo, na ndio maana yeah.
Watu wanapata hela. Watu wanapata hela. Wewe muulize Nenga atakwambia.
Oh.
Yeah.
Unaona Nenga tajiri?
Wanasema yule sio wa misingi, si ndio?
Kuna wale watunza misingi.
Hamna.
Wanamkataa.
Hapana, wanapata hela wale mabrother. Wakija hapo wana mipira nini?
Yeah.
Mbona wako fresh yani
Kwa anatuetia.
Wengine hawaposti labda.
wengine wapost, lakini Kinyamwezi wanaishi vizuri kabisa, yani maisha yao ni mazuri na hakuna mtu ana shida.
Yeah. Yeah.
Yani muziki unalipa. Yani mimi mtu hata producer akisema muziki haulipi,
Yeah.
Yeah.
ni yeye ameamua kutoamua kuchukua hizo hela.
Au sio?
Oh.
Lakini muziki unalipa, production inalipa.
Yeah.
Yani producer akikwambia saizi maproducer sijui tunanyonywa, hamna producer anayenyonywa.
Okay.
Yeah.
Time.
Producer yote unatakiwa ujue biashara yako unafanyaje.
Sawa.
Haunyonywi na mtu.
Time yetu imekata, tuna kama dakika 6 hivi, so tutamaliza na haja hapo one time. Nimekutana na Speso alotengeneza Mwakitarema.
Yeah, Speso. Yeah, yupo Pluto.
Yes, yuko Pluto.
Yeah.
Lakini pia Tron ilikuwepo hapa.
Yupo.
Yupo mpaka sasa hivi. LG.
LG yupo. LG ni familia yangu ambaye nipo naye Switch, nimezunguka naye nini kama familia, ni muda mrefu.
Sasa hivi nasikia anafanya kazi na Nandy.
Anafanya kazi na nani? Hamna, LG ana studio yake.
Ana studio yake.
Ana studio yake.
Nataka nijue, okay, nataka nifahamu hao ambao, okay, natamani nifahamu maproducer ambao wanafanya kazi chini yako ambao wapo kama special.
Yuko Sinza. I'm so proud of him. Kuna tracks ile amfanya na Salio na Mario.
Kuna Dylan, of course, na Dylan na wengine wanapofanya kazi hapa Pluto.
Yeah. Yeah.
Nimefanya kazi na ya track ya Mario Salio. Pesa inayoingia kutoka kwa Mario inaenda direct kwa producer wako mdogo
Direct kwake mwenyewe.
Hakuna asilimia kwamba kwenye studio yangu.
I don't do- No, no, Me, I don't do that. Me, I don't do that.
Da.
Kwenye kuchukua hela zao kwamba hela mfanyaye kazi atugawanie mimi.
Asilimia.
Na mimi kwenye production is different. We only have the tuna contract ambayo tunafanya. Lakini contract yetu imekaa kwenye biashara tofauti. Kwa mfano, ikija swala album, kwa sababu management itaingilia kati kuanzia promotion nini, hapo management inakuwa na asilimia zake kwa sababu ni project body of work. Lakini sio nyimbo moja moja, cause mimi najua how music inafanyika. Kwa hiyo ukisema uanze kuchukua hela eti kwa producer amefanya nyimbo milioni 500,000, unachukua hela, huyo producer hawezi kuendelea.
Sawa.
Kwa sababu mimi najua muziki production haupati hela kwa producer, huwezi kupata hela kwa kusubiria wasanii studio. Warekodi wakupe hela uendeshe maisha yako, utakuwa pale pale.
Oh yeah.
Muziki wa production nawaambia maproducer unahitaji project, andaa project zako, andaa vitu vyako, lakini project kwa project, like namaanisha project, namaanisha kama album, EP, concert, unapata kwenye mirabaa, kwenye royalty, kwenye nini. Chukua msanii na fulani, andaa album yako. Mimi na saizi na album na wasanii mbalimbali, fulani fulani album, fulani album. Tufanye vitu project, tugawane percent, tufanye biashara. Lakini kwa producer kusema usubiri, kwa sababu muziki mpaka utoke, msanii anaamua utoke lini.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni wewe. Kama saizi unaona Mahapi ametoka.